Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala asema idha'atu al-waqti ashad min al-maut, kupoteza muda ni jambo moja kubwa sana, zito sana kulikoni kifo. Kwa nini? Lianna idha'ata alwaqti, kwa sababu kupoteza wakati, taqta'uka anillahi wad-dari al-akhirah, kupoteza wakati kuna kukata wewe na kukuweka mbali na Allah na rehema zake na nyumba ya akhera kuipata, yani pepo. Wakati unapopoteza, kila unapopoteza ndio wewe unakuwa mbali na akhera, yani unakuwa mbali na rehema za Allah tabaraka wa taala. Lakini anasema wal mautu, lakini mauti yaqta'uka ani dunya wa ahliha, mauti yanakuondosha na kukukata na dunia na watu wa duniani. Kwa hivyo mauti ni jambo jepesi kukuondosha katika tabu za duniani, mashaka matupu, umekufa inkusha. Lakini kupoteza muda kuna kuweka mbali wewe na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ni jambo zito sana mtu kukaa kupoteza muda wake na asijani, hususan vijana. Hao vijana hao, hii marhala tulionayo ni marhala adhima. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie miongoni mwa wale ambao wamekulia katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala, ili tuwemo katika kivuli miongoni katika kivuli cha Allah subhanahu wa taala, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa taala. Allah tuthibitishe, tuutumie ujana wetu vizuri katika kuitetea dini yake na kusimamisha sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu asema ma nadimtu ala shay'in, sijawahipo kujuta mimi juu ya jambo lolote lile, sijawahipo kujuta juu ya jambo lolote, min nadami, kuliko pale nitakapojuta, nitakapopata majuto, ala yaumin gharabat shamsuhu, juu ya siku ambayo jua litazama, jua la siku hiyo litazama, naqasa fihi ajali, umri wangu ukawa umepungua. Sasa siku moja hiyo ishakwenda zake. Walam yazdad fihi amali, na wala hazikuongezeka amali zangu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi sijapata kujuta kuliko majuto haya. Leo jua lishazama, maanake siku imekwisha, na ikisha siku maana yake ndio umri unafanyaje? Unakwisha. Kama ulikuwa mbakisha siku 10 mzee, zishakuwa 9 sasa hizo. Kisha akijipima akijitazama, haya nimeongeza nini huko akhera? Leo mmelala sana, nimezungumza sana, nilikwenda kule, nilikwenda kudu, sina kheri niloifanya mimi baada hizo swala za fardhi hizo, na ingelikuwa hakuna hizo swala za fardhi, sijui hata ingelikuwaje wallahi. Hizo swala za fardhi hizi zingelikuwa hakuna hizi, sijui hata nani angekuwa anafanya ibada. Asema sijapata kujuta kulikoni majuto ambayo jua litazama linakwenda zake, nikawa na yakini umri wangu ushapungua, na nikijitizama amali zangu sijaongeza, maana ishapoteza muda sasa, sijapata kujuta kuliko majuto haya. Hawa ndio waliofahamu nini uhai na nini muda, nini umri. Qala Abul Wafa ibn Aqil, Abul Wafa ibn Aqil asema inni la yahillu li an adhi'a sa'atan, kwa hakika mimi si halali kwangu, sikubali, sikubali, sikubali an adhi'a saa, kupoteza saa moja, min umri, katika umri wangu, sikubali jambo hilo. Hatta idha ta'attala lisani anil mudhakara, mpaka ikifikia wakati ulimi wangu sasa umekusha choka kusoma sana labda Qur'ani, kufanya dhikri sana, kusomesha sana, ulimi umechoka sasa. Na ufika wakati mtu akachoka atakupumzika, koo la kauka la mkauka mtu mpaka aumia akizungumza. Naam, unafika wakati huo, na ukiingia katika mazingira haya kufanya dawa utajua kumbe kazi ipo, la choka la kauka. Wataattala basari anil mutalaa, na macho yangu yakichoka kufanya mutalaa, labda kusoma sana vitabu mpaka ishakuwa nina usingizi sasa, nikishika msaafu sasa naanza kusinzia, ulimi umechoka kusoma, macho yamechoka kuangalia. Anasema bado sikubali kupoteza hata saa moja katika uhai wangu. A'maltu fikri, sasa naanza kuzitumia nini? Fikra. Sasa nataka kulala sasa. Fi hali rahati wa ana muntarihun, nazitumia fikra zangu wakati nataka kupumzika. Ulimi umechoka, macho yamechoka, mwili umechoka, nakaa sasa nataka kupumzika, nazihangaisha fikra zangu, hata fikra bado zielekee kuchuma muda wangu vizuri, sikubali kupoteza muda wangu. Fala anhadhu, basi mimi hufikia wakati Sifiki katika level ya kuamka, si nimepumzika sasa, sitoamka mimi illa waqad khatara li ma asturuhu, isipokuwa tayari nishafikiria, tayari akili yangu nimeituma vizuri. Nikiamka leo katika kitabu ninachoendelea kukiandika nitaandika hichi na hichi na hichi na hichi. Yani pale anapolala afikiria katika masala yale nilofika pale panahitaji aya ya sura fulani, hadithi ya riwaya fulani na kauli za wanawachuoni, anafikiria hivyo. Akiamka anakwenda kutumia muda wake vizuri. Hawa ni watu ambao wameelewa nini kuhifadhi muda, nini kuhifadhi wakati, na wakaelewa thamani ya umri mdogo. Usikubali kupoteza akhera ya milele kwa uhai mdogo wa miaka 40, miaka 50. Usikubali. Nataka nimalize mazungumzo yangu haya kwa kutaja athari ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Kisha nipumzike, nimpishe Sheikh kidogo aje naye aje tie nyama kidogo, au sio? Naam. Ali bin Abi Talib rahimahullah radhiyallahu ta'ala anhu asema maneno haya: laqad adraktu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam falam ara alyawma mithlahum, mimi niliwadiriki masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivi leo sijaona mfano wao. Huu ni wakati gani? Kwanza zingatia hapo, huu ni wakati wa zama za Ali bin Abi Talib. Masahaba baadhi yao wapo, wako hai, na matabiini wapo. Tunaelewana vizuri eh? Asema katika zama hizo nimewadiriki masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sijaona mfano wao. Walikuwa wakimsumbua sana katika zama zake Ali bin Abi Talib. Wewe kiongozi gani wewe? Katika utawala wako wewe ndio tunaona damu zinamwagika, au sio? Kama tunavyoelewa zile sintofahamu zilizopatikana baina ya Ali na Muawiya wa hakadha wa hakadha. Sasa wamlaumu Umar katawala, Abubakar katawala, Uthman katawala. Wewe mbona kwenye utawala wako utakuta, mbona wewe sio kama viongozi waliopita wenzako? Akatamka maneno mengi, miongoni mwao ni haya tunayosema, lakini akamwambia ikiwa mnataka muwe na kiongozi kama Abubakar na Umar, na nyie kuweni raia kama mimi. Abubakar na Umar walitawala raia kama mimi, ndio maana tawala zao mnaziona zilivyokuwa zilikuwaje. Lakini nyinyi raia sio, kwa hivyo hamwezi kupata viongozi kama wale. Kisha akasema mimi nimewadiriki watu huko nyuma, nyinyi hamjawaona. Ehe, wakoje watu hao? Anasema baina ayunihim, kati na kati ya macho yao, hapa baina ya jicho na jicho, kati na kati, ka amthali rukabil maiz, ukitizama palivyosinyaa ni kama mfano wa goti la ngamia. Walijua goti la ngamia lilivyokunjana vile kwa namna anavyokita sana miguu yake. Asema kati na kati ya macho yao pamesinyaa hivyo, nimewadiriki watu hao. Yurawihuna baina aqdamihim wa jibahihim, wakifanya murawaha. Murawaha ni kubadilisha muda mrefu kidogo, wafanya jambo fulani kisha wabadilisha, wafanya jambo fulani. Labda mtu kakaa kitako mkao fulani, kachoka, kabadilisha akaa mkao fulani. Yurawihun, masahaba walikuwa wanafanya murawaha baina aqdamihim wa jibahihim, kubadilisha baina ya miguu yao na vipaji vyao vya uso. Kaifa? Yani wakiutumia muda wao usiku, visimamo virefu sana, tayari miguu sasa inauma, haisimami tena, sijida zinakwenda zinakuwa refu sana. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tam'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hao ndio walivyokuwa wakichoka kusimama, vipaji vinagaragara chini. Anasema hatta idha asbahu, mpaka pale wanapofikwa na asubuhi. Sasa alfajiri inaingia, usiku washakesha hivyo, wanasali alfajiri. Sasa tunakuja tunakutana alfajiri, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa hawako tayari kupoteza muda, wanakuja sasa baada ya kuswali sala alfajiri, asema tamadau, utawaona wanayumba, wansinzia, kila mmoja yumaji kutokana na mkesho uliopatikana huko. Kama tamidu shajara ayyama rih, kama unavyoyumba yumba mti unavyoona mnazi na miti mingineyo mipapai inavyoyumba siku za upepo mkali, mara umekwenda huku Mara umekwenda huku. Hivyo ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Usiku ule wautumia vizuri muda wao. Na Mtume anasema, Jibril alayhi salatu wasallam amwambia Mtume sallam katika maneno mengi, amwambia wa'lam anna sharafa almu'min qiyamuhu billayl, utukufu wa mu'min upo kwenye kisimamo cha usiku. Humu msikitini katika sala za fardhi kila mtu kama sahaba humu, sio mpaka watu pigana visugudi hivyo kwenye kufunga sala, kila mmoja kama sahaba mbele za watu. Peke yako kule ukoje wewe na Mola wako kule bwana, wewe na Mola wako ukoje? Hiyo ndio itakupatiki kwamba wewe ni mkweli au wewe ukoje, wewe na Mola wako kule. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, jambo la kuhifadhi wakati, hii ndio nakusudia kulizungumza katika muhadhara wetu huu wa leo. Tusiwe tayari kupoteza wakati Waislamu na wasiokuwa Waislamu walipojua umuhimu wa wakati na kutaka kuwapotezea wakati Waislamu, angalia waliotuletea leo sasa haya mambo ya hatari, matelevision na vipindi mbalimbali. Mtu akitoka kwenye kipindi hichi kipindi hichi, masimu haya, ma WhatsApp, ukitoka kwenye WhatsApp kuna YouTube, ukitoka YouTube kuna nini? Instagram, ukitoka Instagram Twitter, ukitoka Twitter kuna nini tena? Ha? Facebook, ukitoka Facebook kuna nini tena? Nibas, ukitoka Nibas kuna nini? Bibo, ukitoka Bibo kuna nini? Tango, sio chungwa, hakadha. Kuna mtandao wa Tango. Muda watu wapoteza. Wallahi billahi tallah. Mtu kwa hivi kila wakati. Simu ina message 2000. Hata aya 5 hakusoma wewe kwa siku. Asoma message 2000. Muda wanatupotezea muda hao. Na haya ni katika malengo yao kutupotezea muda sisi. Kwa sababu wanajua tukiutumia muda wetu vizuri, Waislamu ni watu wengine sana. Ni watu wengine sana. Wakiutumia muda wao vizuri, wakijielewa, wanafika mbali hawa. Lakini tukiwapotezea huu muda, basi tumemaliza kila kitu. Na maskini Waislamu twavamia kweli kweli katika mambo yao. Ila huna nimalizie kambaki asha. Nimalizie kwa kutaja hizi aya muhimu ambazo zinaweza zikapiga msumari madhubuti kwa haya yaliyotangulia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Watu wanapoteza muda wao mpaka ukifika muda wa mmoja wao adirikiwa na mauti, hapo ndo husema rabbi irji'un, ewe Mola wangu nirudishe mimi duniani, huenda nikafanya mema huko duniani, ili niende nikafanye mema huko duniani katika yale niliyoyawacha, ule muda niliopoteza nende nikakave mapengo yale. Kalla, Allah anasema hapana, sivyo hivyo mwanadamu. Innaha kalimatun huwa qailuha, hayo ni maneno tu atakayoyasema mtu, maneno tu mtu atasema maneno hayo, lakini hayana faida yoyote. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, watu wameghafilika, lakini mbele yao kuna maisha marefu hapa ya barzakh. Maisha ya barzakh ni hayatun, yani baada al-maut wa qabla al-bi'tha. Maisha ya barzakh ni baada ya mtu kufa hichi kifo cha duniani, kabla ya kufufuliwa akhera. Uhai huu wakati na kati hapo, popote utakapokuwa, uwe kaburini, uwe umezama, awe mtu kazama baharini, awe ameliwa na simba mwituni, maisha ya barzakh ni maisha haya. Hasa viumbe wameghafilika, mbele yao kuna maisha ya barzakh, maisha marefu sana. Waliozikwa kina Imam Shafi mpaka leo wako wapi? Karne ngapi zimepita? Wapo katika maisha ya barzakh, na hayo yanaandaliwa na uhai huu tulionao hivi sasa. Ataomba mtu kurudishwa. Na mifano hii ndugu zangu iko hai hapa duniani. Waangalieni wachezaji mpira. Mpira unaanza dakika 0, afungwa mtu magoli mpaka dakika zinakwisha 90. Refari aongeza dakika 3, 4 mpaka 5. Akija akiuvunja mpira refari, timu iliyofungwa yafanyeje? Refa kapendelea bwana. Akapendelea vipi? Hauvunja mpira mapema. Kauvunja mpira mapema vipi? Na mpira ulianza huu dakika 0. Lakini ziliongezwa dakika 5, yeye kavunja kwenye 4. Bwana wewe ulianza 0 huu. Ukazembea, ushatoa magoli, sasa weka kelele hapa. Ndio haya sasa. Ulipewa miaka mingapi wewe? Mingi, 40, 50. Hasa leo hapa wataka kufa wasema ya Rabbi rudish. Wengine wasema, asema Allah tabaraka wa taala katika suratu madha? Naam, katika suratul Munafiqun, sio? Naam, al-Munafiqun.
Qala rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ya Rabbi lau ungenichelewesha muda mdogo tu. Ashapewa miaka mingapi huyu? 40, 50, ataka kupewa sasa dakika moja. Ya refari, usiuvunje bana, dakika hii twenda kupiga kona bwana, ulianza bila bila, usinisumbue wenyewe. Magoli matatu mtarudisha saa ngapi yani? Na uvunjilia mbali, nitaka nikapumzike. Ndio maana yake hiyo. Muda mdogo wa nini tena? Fa asaddaqa, nkatoe sadaka ya Rabbi, na mali nyingi. Ungelitoa mapema. Alipoulizwa Rasulullah, sadaka bora ni ipi? Akasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anta saddaqa wa anta shahihun sahihun, uitoe sadaka yako hali ya kuwa uko fiti kabisa, una afya nzuri na unaipenda bado ile mali, maana unaionea uchungu sasa unapoitafuta pale, toa sadaka hiyo, ndio sadaka nzuri. Sio sasa ushakuwa mle uwezi kitu kitandani pale ndo anza kusema sasa ndio kitu fulani pelekeni kule, ya Rab. Hii sio sadaka bora, inakubalika lakini sio sadaka bora, kwa sababu pale wajua wewe. Na wakati mwingine watu watafanya makosa hapa, kuitoa mali nyingi kuipeleka huko, wakati mali sasa ishafungamana na haki za warithi, ishafungamana na haki za warithi. Nirudishe nende nikatoe sadaka, wa akum minas salihin, niwe katika watu wema. Fahamu vizuri, wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Kama ushaupoteza muda huko, Allah haicheleweshi nafsi ukifika wakati wa kufa. Na mwisho akatuelezea kuhusiana na makufar watakapokuwa katika moto wa Jahannam, walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alaihim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur wa hum yastarikhuna fiha, watakuwa ndani ya moto wa Jahannam wakipiga makelele makali kutokana na adhabu zilivyokuwa kali, iyadhan billah. Watasemaje? Rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, ewe Mola tutoe katika moto huu, turudishe duniani tukatenda matendo mema ambayo tulikuwa kinyume na yale tuliyokuwa tukiyatenda. Jawabu la Allah litizame, hebu litizame ili jawabu la Allah subhanahu wa ta'ala. Sura gani hiyo? Kadha, Sura Fatir. Allah sema na katika Sura Fatir asema awalam nu'ammirkum, mwaomba leo kurudishwa duniani mkatende, sio? Awalam nu'ammirkum, je, hatukukupeni umri nyie? Ma umri ambao yatadhakkaru fihi man tadhakkar, angeliweza kukumbuka yule aliyetaka kukumbuka, akaweza kuwa mwema akanyooka aliyetaka kuwa mwema. Sikukupa umri huo wewe. Wajaakumun nadhir, na alikujieni mwonyaji akakuonyeni, jamani, mnapoteza muda sana, hifadhini muda wenu. Katika kauli za wanawachuoni katika tafsiri, an-nadhir ash-shayb, ni mvi. Unapokuja mvi huwa ni an-nadhir vile vile, ni mwonyaji anakuonya, yeye mzee, ulikuwa huna ndevu wewe, zikaja ndevu nyeusi tititi. Sasa shanza mvi moja, mbili, tatu, haya jiandae, waomba ujiandae sasa. Mwanaelewa vizuri? Na hakuna haja kushtuka, si ushakula chumvi nyingi, Waswahili wasema. Sasa jiandae uondoke, wapishe wenzako waje wenzako sasa. Sasa wajaakumun nadhir, katika moja kauli za wanazuoni, ashaib ni mvi, nawe vile vile ni muonyaji anakuonya. Awalam nu'amirkum, kwani sikukupeni umri mimi? Hakuna leo kurudishwa mtu duniani. Umri huu ulionao hivi sasa ni fursa yako ya kujiandaa, sikafika wakati watu wakajuta, majuto hayo yakawa ni majuto mjukuu, na hususan marhalatu shabab, ujana huu una nafasi kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa ila huna walhamdulillahi rabbil alamin. Nikushukuruni sana watu wa msikiti huu, uongozi unaosimamia msikiti huu, Allah walipe kila la kheri kwa kufungua nyoyo zao na kukubali kutupokea. Alhamdulillah, tushuhudia mapokezi yao ni mazuri. Kwa hivyo Allah walipe kila la kheri katika juhudi zao hizo mpaka kufanikisha. Wa kul man sahama fi idari hadha, na kila alioshiriki katika kuliandaa hili, Allah mlipe kila la kheri. Kadhalika nazurudisha tena shukrani kwenu nyie vile vile ala jitimaikum wa husni istimaikum, kujikusanya kwenu na usikilizaji wenu mzuri. Maana kama hamkuja hapa kukusanyika, tungezungumza na kuta za msikiti hizi. Kwa hivyo lazima tuzidishe shukrani tena kwenu nyie vile vile kwamba mlichokifanya ni jambo zuri, na Allah subhanahu wa ta'ala tumuombe ajalie amali yetu hii iwe ni katika amal zenye kujaza katika mizani ya mema yetu, Lakini kubwa zaidi tumwombe Allah tabaraka wa taala ajalie amali yetu hii iwe ni jambo lenye kupelekea kufuta makosa yetu. Allah tabaraka wa taala asema innal hasanat yudhhibna sayiat, hakika matendo mema yanaondosha maovu. Nasi tuna maovu mengi mengi kweli kweli, hususan mie mzungumzaji dhaif katika maasi. Allah nisaidie mie pamoja na nyie. Tunaomba Allah tabaraka wa taala ajalie amali hii iwe ni kwa ikhlas kwa ajili ya kutafuta radhi zake, na iwe ni sababu ya kufutiwa madhambi yetu. Wa ila huna walhamdulillahi rabbil alamin.